Katibu wa Jumuiya ya Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi UWT mkoa wa Kigoma, Sara Kailanya, amewaasa kina mama na wananchi kwa ujumla kuyatangaza mafanikio yote yanayofanywa na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na mwenyekiti wa CCM Dr. Samia Suluhu Hassan. Hayo ameyasema wakati akihutubia wananchi katika maadhimisho ya miaka 47 ya Chama cha Mapinduzi CCM, ambapo halmashauri ya wilaya ya Kigoma Vijijini imefanya maadhimisho hayo katika kata ya Mahembe.
Lakini pia tunaelezea mambo makubwa ambayo yamefanyika kwenye serikali yetu na hasa kipindi hiki cha awamu ya sita. Tumsemee Mama Samia amefanya vitu kwenye kila kata, kwenye sehemu nyingine ya matawi, lakini kwenye mawilaya, na hasa upande wa elimu, upande wa afya, upande wa miundombinu. Mama Samia oye! Nipende kusema mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, si mnaelewa ndugu zangu? Uchaguzi uende vizuri, lazima uwe na wanachama, na wanachama sisi wa CCM tunahakikisha kwamba lazima tupate viongozi kwenye serikali zetu za mitaa, za vijiji, za vitongoji. CCM oye! Na sisi ndio tunatengeneza serikali, na chama chochote cha siasa lazima kihakikishe kimeshika nini? Dola.
Nelson Masawe ni afisa misitu wilaya ya Kigoma, ametoa wito kwa wananchi kutambua umuhimu wa utunzaji wa mazingira ikiwa ni pamoja na kupanda miti.
Tunapata mvua nzuri kwa wakati, pia tunazuia mmomonyoko wa udongo, pia tunalinda vyanzo vya maji, maanake ile mito yetu ikiwa chini ya miti inakuwa salama zaidi kuliko ikiwa wazi. Kwa hiyo mimi ninawaomba tushirikiane vizuri, na pia elimu hii tuwafikishie wengine ambao hawajafika, na pia tuwe tuna utaratibu wa kila mwaka tunaotesha, hasa msimu huu wa mvua.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Kigoma, mimi ni Justin Cosmas.